Unawezaje kunipiga mimi wewe mtoto tena mpuuzi kabisa wewe? Unaona furaha tu kuweza kutembea na waume za watu eh? Si ndio? Yaani unataka kujidai wewe ni bingwa wa mtaa, si ndio wewe binti? Huoni hata aibu, halafu unanipiga vibao. Mimi si mtu mzima kwako.
Natembea na mume wa mtu, we mwenda wazimu nini we mama? Hebu niambie, huyo mume wako mume gani? Ni mbwa gani huyo ambaye unafanya mpaka unakuja kunipiga huku vibao barabarani? Unafikiri mimi nakuogopa? Unafikiri kwamba nitakaa hapa nikiwa nakuangalia tu? Sikiliza nikwambie we mwana mama. Mama yangu mtu mzima nimemwacha nyumbani na bado haniambii kitu. We nani kwani? Unataka nini? Mume huyo ni begi la nini? Limetoka wapi? Eh? Limeshuka toka mawinguni? Mama sikiliza nikwambie, nimevurugwa hapa nilipo. Hujui tu nilivyovurugikiwa. Sije ukanivuruga zaidi.
Unataka kujidai sasa humjui sasa hivi huyo mume wangu ni mume gani? Si ndivyo? Binti, sikiliza nikwambie, usinichezee akili. Sichezewi akili. Nitakufanya utajuta katika maisha yako yote. Unakaa na mume wangu mpaka usiku wa manane. Anashindwa kuja nyumbani kuja kuhudumia familia yake. Wewe nani wewe? Unataka kujidai wewe nani? Mama yako umemwacha nyumbani eh? Basi huyo mama yako hajawahi kukufunza adabu. Mshenzi mkubwa wewe. Huna hata adabu hata kidogo. Wenzako hata kidogo. Wanawaambia hao wanaume waende nyumbani kwao wakaangalie familia.
Hebu tusikilizane bwana. Wacha mapepe ya kuruka huku na kule. Sina muda wa kukaa hapa na kupoteza. Kwanza ushanizalilisha kwa vibao. Huko nilikotoka kwenyewe kuna chemka. Mitihani nimefeli. Alafu unakuja kunifelisha zaidi. Sasa kwa taarifa yako, huyo mume wako atakuwa amenifuata mwenyewe na kanipenda sana. Yoyote yule unayemjua. Kwa sababu umekataa kutaja jina, ngoja nikwambie. Nawapenda waume za watu mimi, wanatunza vizuri. Sasa utaniambia kitu gani? Najaribu tena kunipiga kibao kingine. Nakwambia nitasahau. Kama umesimama mbele yangu, nitakurarua kama mbwa mwenye kichaa.
Yaani unaniambia mimi kiramba si hivyo? Kwa taarifa yako, mume wangu anaitwa Bambino. Na nakwambia tu, tembea na huyo Bambino. Ninachopigania hapo ni haki za familia yangu. Sasa huyo Bambino akupatie ukimwi. Uende wewe na mama yako mkaleane huko. Pumbavu mkubwa wewe. Usiwaone watu wamekaa ndani ya nyumba zao wamenyamaza kimya. Tambua kuna mengi yanayoendelea. Utakufa kama kuku wewe ng'ombe.
Tu mwenyewe unaitwa Kirambasi, mumeo anaitwa Bambino. Unategemea kitu gani? Ana ukimwi? Mimi nimemuongezea vimelea ili mkapate kufarijika zaidi na mfe. Mnafikiri najali? Ninachojali mimi maokoto tu, maokoto. Mama unasikia? Kusuka gharama, mafuta gharama, lipstick gharama, alafu waume wenyewe wachache. Wewe unakaa nini? Unasubiri nini tusiweze kushare? Alikwambia mimi nauogopa ukimwi nani? Ukimwi kama bendera ya maji. Ondoka.
Nilidhani naweza kumdhibiti huyu binti. Anaonekana ni mtu ambaye amekosa nidhamu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumdhibiti huyu binti. Hata nimfanyie kitu gani, lakini bado hatuachana na Bambino. Sasa ni vita kwangu mimi na Bambino ili aweze kuachana na huyu binti. Nitamtafuta mama yake aweze kuniambia anashindwaje kumweka mbwa wake bandani. Hii ni tofauti sana.
Mama, mimi niseme huyu binti yako anakaribia kunifikisha kwenye sehemu ambayo kila mtu atajutia. Siwezi kutumia a lot of money, pesa zangu nyingi kwa sababu yake, alafu ananikwepa kwepa tu hivi. Anaonekana kabisa hana mapenzi mema na mimi na wala hata anihitaji. Hebu zungumza na binti yako, ananitaka mimi Nelson ama anitaki? Kwa sababu kila nikijaribu kumleta karibu na mimi naona kabisa akiwa anakimbia. Mama, mimi nakwambia, mimi sichezewi. Nelson sijageuka kwamba ni mashine ya kuweza kutolea pesa.
Huyu binti mzee wangu inabidi tumfundishe adabu. Haiwezekani. Anataka kwenda wapi? Wewe ni mwanaume wa maisha yake ambaye utamsaidia sana katika vitu vyake. Sijui kwa nini hawa mabinti wadogo hawawezi kuona kitu kikiwa kizuri mbele ya macho yao. Anadanganyika tu huku na kule. Baba yangu, niseme tu nitazungumza naye, lakini nenda naye taratibu. Hawa mabinti wadogo ni kwenda nao taratibu. Nikwambie tu mzee wangu, mimi nitaongea naye kwa makini kabisa, hawezi kukuchezea na siwezi kuruhusu hilo. Lazima nipambane naye.
Sema tena mama, ongea na binti yako vizuri, kwa sababu hata sasa hivi nimepita pale dukani, duka limefungwa. Nikijaribu kupiga simu yake anakata na anazima kabisa. Kwa nini asiniambie mume wangu, mpenzi wangu, naenda sehemu fulani? Ni yote hiyo ni kunikimbia. Na wakati mwingine tumetoka tumekwenda faraga, anakimbia na kujifungia chooni. Maana yake nini? Hanipendi, anapenda pesa zangu. Sasa na mimi nasema nazipenda pesa zangu, kama yeye hanipendi pia, na hata sinsumbue.
Nisamee mimi baba yangu, nisamee kabisa. Nimesha kuhakikishia kwamba nitazungumza naye, wala wewe usiwe na maneno.
Mimi nitasema naye na chochote atakachoniambia nitakuja kukwambia, lakini usimwadhibu, kwa sababu wewe ni mwanaume sahihi katika maisha yake. Hakuna kijana yoyote anaweza kuwa naye akaweza kumhudumia namna ambavyo unavyomhudumia. Mimi nasema kama mama yake, wamepita vijana wangapi hapa? Ni takataka tu, wanachojua ni kuweza kuvaa hiyo makofia tu, hakuna kitu kingine wanachokijua. Zuwena, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Zuwena? Kwa nini unapenda kuniweka roho juu? Yaani nikae wakati wote mimi huwa nakusubiri hapa. Si nilishakwambia huwa unawahi nyumbani. Si unajua namna gani ambavyo mimi mama yako nachoka huko. Maana yake unatakiwa uwahi nyumbani uweze kuja kunisaidia. Sasa hizi unarudi nyumbani, unaweza kufanya kitu gani? Eh? Nimeshakwambia habari za hao wanaume, wachana nazo. Lakini Zuwena huwezi kunisikia. Wewe ukiwenda ni kuweka miguu panga, ni kufungua miguu, ni kufunga miguu. Wanawake wenzako wanabana miguu. Hawachi miguu ovyo ovyo. Vitu vyao vitaharibika.
Hivi mama, mbona unaongea sana na wewe? Nilikuwa wapi wapi? Mimi mama yake mimi si nimetoka shule. Nikija hapa nyumbani mapema unasema kwamba nirudi shule nikasome. Najitahidi kusoma kadri niwezavyo. Sio wewe ambaye unalalamika kwamba ada yako inaenda bure. Kwa hiyo mama, nikikaa shule nikisoma, mama yangu, unajua wakati mwingine mimi sikuelewi ni kitu gani ambacho unakitaka. Mama, hebu niache mimi nisome. Umeamua kumtengeneza msomi, wacha msomi nisome. Mama, hao wanaume mimi nilishaachana nao. Kwanza nishakwambia mimi mama bikra. Mbona unielewi?
Zuwena, unanidanganya mimi mama yako. Eh? Unafikiri mimi sisikii hizo simu zako unazoongea nazo usiku mzima? Zuwena, nakwambia mwanangu, hiyo mambo unayoyafanya sasa hivi utakuja kuyajutia ukiwa mzee, kwa sababu tabu sitopata mimi. Hebu niangalie mimi, eh? Nitapata tabu kidogo tu, lakini mimi nitakufa na kwenda kupumzika. Utabaki hapa ukiwa unahangaika. Ni maisha gani ambayo unayatengeneza Zuwena? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu, endelea kusema wewe ni bikira ambaye usiokuwa nayo, endelea kusema vyovyote, lakini mimi nasema hivi sasa hivi silipi tena ada ukifeli.
Mama, mimi nilishakwambia kitambo kabisa, wacha kulipa ada, unapoteza ada yako. Unaning'ang'aniza nikasome. Mimi nimeshakwambia kabisa, akili yangu naijua mwenyewe mama. Nipe mtaji nifanye biashara. Mambo ya kusoma sio ya kwangu. Hunielewi. Sasa hivi unaniambia hivi. Mama, chochote kitakachotokea ni wewe umechangia. Niache nikavue nguo niweze kukupikia. Manake najua hapo hutaki kuingia jikoni, unanisubiria mimi. Mama, kama una lingine la kusema utasubiri. Kesho utaniambia.
Yaani wewe mtoto una bahati wewe. Una bahati sana wewe. Lakini ninapoongea na wewe huwezi kunipandishia sauti. Mimi ni mama yako. Hivi Mwalimu Jeff, nikuulize, una mpango gani wewe? Unaona hao wanafunzi unaowachezea? Yaani una kazi ya kuwavua tu nguo za ndani na kuwatumia kisha na kuwaacha hapo, badala ya kuwafanya wanafunzi waweze kusoma. Lakini wewe ulichokuja kufanya ni kuharibu. Wewe ni mwalimu wa namna gani? Eh? Ni mwalimu gani ambaye usiyeona matatizo unayoyatengeneza huku chuoni? Hapa tunapozungumza, huyo Jasmine na Zuwena ni sifuri. Hakuna kitu chochote wanachokijua zaidi ya mapenzi. Na hii ni nani amewasababishia? Ni wewe, na kulaumu wewe.
Biba, wewe huwezi kukaa bila kuongea. Unaona furaha sana unapoongea na Mwalimu Jeff. Najua hata wewe you are dying kuweza kuwa na mimi, lakini mimi sikutaki. Abiba, hawa wanafunzi sikuwashikia ubongo zao nikawaambia kwamba wafeli. Kuwa na mimi ni chaguo lao, wao wamejipendekeza, sio watoto wadogo wale. Wanajua zuri na baya. Halafu we was enjoying. Wewe shida yako ni nini? Wamefeli, weka sifuri. Nothing wrong.
Yaani wewe Jeff, unaongea kama mtu asiyekuwa na huruma. Hao watoto wazazi wao wamelipa ada, na wewe ni mnufaika mkubwa kama mwalimu. Lakini wewe mwalimu anatakiwa awe ni mlezi. Wewe ni mlezi wa aina gani? Sikatai Mwalimu Jeff, nilikupenda na nilitamani sana kuweza kuwa na wewe, lakini nilipokuja kugundua tabia zako za kishenzi ndipo nilipoamua kukaa pembeni. Jeff, angalia hili swala litakufikisha sehemu mbaya sana. Haiwezekani wewe ukawa ni chanzo cha wanafunzi kufeli shuleni.
Mimi naona huu mdomo wako ungeuacha. Mind your business. Wachana na masuala yangu mimi. Wewe Habiba, nitakuja kukufanya kitu ambacho utakuja kujutia sana. Kama unaweza kuongea na Jasmine, unaweza kuongea na Zuwena, vyovyote vile unavyotaka, lakini don't you ever unyanyue sauti yako tena kwangu, kwa sababu mimi sio mtoto mdogo. I know what I'm doing.
Pumbavu wewe.
Hebu angalia huyu mwanaume aliyekaa hapo kama kimfuko ambacho kimetelekezwa sehemu.
Eti unasema nini? Unaniita mimi mwanaume nimetelekezwa sehemu? Sikiliza nikuambie wewe kirambas. Kama umekuja hapa na upuuzi wako, niweze kusema tu mimi siwezi kukusikiliza wewe. Kwanza unanipigia kelele. Hapa nilipo sitaki kusikia kelele yoyote. Nataka utulivu wa akili. Na ndio maana nimekuja nyumbani leo niweze kupumzika. Umesikia mwanamke? Wachana na mimi kabisa. Kaa mbali na mimi leo.
Huna pesa yoyote unayoleta hapa nyumbani. Nikae mbali na wewe. Niliolewa na nani? Niliolewa na hii nyumba, ulinioa wewe. Sasa kwa taarifa yako, nimekusaidia Bambino kwenda kukikung'uta kile kiwanafunzi, na kesho nataka niende kwa mzazi wake. Nikitoka kwa mzazi wake, nitaenda kwa mwalimu wake ili aweze kujua ni mwanafunzi wa aina gani. Kurumbembe, mzee mzima unatembea na watoto wadogo. Huwezi kuhudumia familia zako, ni kuhangaika na watoto wadogo tu.
Hebu angalia hii takataka. Mimi naitwa nani? Bambino. Bambino kazi yake ni nini? Kuwafunga watoto manepi. Sasa unafikiri yule nilikuwa namfanyaje? Nilikuwa namuonyesha namna ya kuweza kujifunga nepi. Una jingine la kuweza kusema? Naenda popote unapotaka. Ulinikuta pale niliweka alama. Alafu acha kugombana na watoto wa watu wewe. Kaa nyumbani kwako, fanya kazi vizuri. Mwanamke, tokea nimekuoa una kazi ya kunipikia makande tu, makande tu. Ndo chakula ambacho unachokiona cha muhimu. Una kazi ya kuzunguka na kutafuta watu ambao wananipikia vyakula vinono na vitamu. Bambino, funga watoto mabambino. Hebu toka bwana.
Kubwa zima ovyo,